Muhimu sana. Nilisema kwamba nitatoa album. Album yangu imekamilika, lakini maswali, kwa nini kila siku na postpone date? Kwa nini haijatoka mpaka leo? Iko tayari, lakini sasa nataka watu wajue album nilifanya ni Pan Africa album. Ni Pan Africa album ambayo nimeshirikisha wasanii international kutoka Afrika. Lazima watu waelewe kwa sababu gani nimefanya Pan Africa album. Pan Africa album nimeifanya kutokana na malalamiko mengi ya mfans wangu na in general muziki wangu nilikuwa sifanyi collaboration, lakini nimeamua kufanya safari hii kwa kuwaonyesha kwamba nimesikia kelele zao na kwa mapenzi na kuwaheshimisha juu yake, nikasema wacha nifanye tu album kabisa ili watu waweze kusikiza featuring tofauti tofauti humo ndani, collaborations zilizofanyika humo ndani, kama nilivyokuwa nimeanza kwa moto kama mlivyokuwa mnasema bumper to bumper. Yeah, hilo lilikuwa la muhimu sana kujali hisia na matakwa ya mafans, na mimi mwenyewe pia nimeliona lina umuhimu sana kutokana na ku exchange culture ni kitu cha msingi sana unapofanya collaboration na mtu mwingine. Kwa vile vile muziki wetu unatambulika sasa hivi, vile vile wanakuwa very excited kushirikiana nao, na kwa sababu vile vile unajua unapofanya kazi na msanii kutoka nchi nyingine, yeye mwenyewe ana hamu na shauku ya kutanua muziki wake katika nchi yetu. Hilo kwangu pia lilikuwa rahisi pia kuwaomba na kuwataka kuweza kufanya kunisaidia katika kumaliza albamu yangu hii ya Pan Africa album. Jina bado sijatoa, that's why nilikuwa naweka challenge ya kuguess katika mitandao ya kijamii, watu waweze kuguess kitu gani ambacho, jina gani ambalo naweza nikaita album yangu kutokana na hadhi na jinsi walivyosikia baadhi ya nyimbo zilizotoka, personality yangu, mimi ni mtu wa aina gani, je, nina uwezo wa kutoa album ya aina gani, na ukubwa labda nilionao katika utoaji wa album. Unajua album inamtambulisha msanii. Album inamtambulisha msanii ni sawa sana kukaa na mtu ambaye humjui ukaishi naye miezi 6 utakuwa ushamjua tayari. Kwa album ina nyimbo nyingi, utajua kabisa huyu mtu ana talent au hana, au anabahatishaga bahatishaga. Kwa album ndio utajua rank ya msanii iko vipi. Album yake nzuri, anaimba vizuri. Je, nyimbo hii inafanana na ile ya mwanzo? Album huwa inamdefine msanii vile anavyotakiwa kuwa. Ndio maana nimetaka tu niwakumbushe tena nifanye album. Maana nilikuwa na album mbili toka katika maisha yangu yote ya muziki. Zingine nilikuwa nikiuza single, nikasema basi wacheni niwatolee album ya tatu. Yeah. So kuna hilo ambalo nilikuwa nataka niwajuze. Vile vile nashirikiana na Ziki Media. Ziki Media. Kings Music inashirikiana na Ziki Media kufanya album katika kwa sasa hivi. Kwa hivyo msije mkashangaa kwa sababu gani Ziki anaapia katika kila nyimbo ya Alikiba na nini na nini, hapana. Ziki walitaka kufanya kazi na mimi, lakini tukaja na idea ya kufanya album. Tukasema basi sawa tufanye album, itakuwa mzuka zaidi. Yeah, kwa hivyo Ziki tunashirikiana, ndio maana unapoona Kings Music Ziki iko pembeni, basi ujue tuko pamoja, tuna collaborate, ni partnership. Ni partnership ambayo tuliingia kufanya nao kazi ya album ya Alikiba tarehe 7. Mbona umuulize mwezi gani? Album itatoka tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Kwa next month. Sio mbali. Sio mbali. Kwa ni next week. Kwa hivyo hapa kutakuwa na activities, lakini nitafanya album launching, listening party, watu wataweza kusikiliza. Lakini only for invitees, watakaoalikwa.
Ameuliza wa kike hapa kutokea Kenya, nahisi anaitwa Joki kama sikosei. Yeye ameuliza hapa, mbona Alikiba hajamposti Wema birthday yake? Wana tatizo? Na kama ni tatizo ni lipi? Hapo labda la kuongezea, na ni utaratibu wako kuposti mastaa mbalimbali kwenye birthday yako, kwenye Instagram yako ukoje?
Kiukweli najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya sana. Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you Bichwa, eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti. Eh? Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema.
Inshallah.
Nakupenda sana rafiki yangu Wema. Uwezekano upo? Uwezekano upo na tutawafikia kokote mlipo, lakini sasa tukiwafikia mje. Au bwana, tukiwafikia mje. Maana mnauliza wenyewe, sisi tunayapanga kwa ajili yenu na tunajua kama mnatusupport, lakini tukiwafikia mje, tutakuja.
Na ukumbi ujae, si ndio?
Eh?
Na ukumbi ujae.
Ukumbi ujae, alafu isiwe kama wasanii wengine.
Wengine. Kama wasanii gani Alikiba?
Acha ugomvi.
Sawa, swali jingine kutoka huku mtandaoni ameuliza albamu yako itakuwa na test ya mapiano kwa sababu ni mmoja wa mdau mkubwa wa Bongo Flava.
Ni samahani kwa kucheka jamani. I'm very sorry. Nimeambiwa kwa nini sifanye mapiano? Kwa nini wengine wanafanya mapiano? Nikaambia ni kwa sababu ya wasanii wengine. Umeelewa bwana? Wasanii wengine wacha wafanye na mimi basi nitafanya nyingine. Nimefanya kazi na wa South Africa, lakini pia siwezi kusema ni wasanii gani, ila sio kila mziki kutoka South Africa ni ya mapiano. Umeelewa? Lakini ni mziki ambao unafanya vizuri na watu wamekuwa wanawapenda. Umepata mafans wengi sana, na huwezi kumkataza mtu kupenda mziki kwa sababu ni kosa la jinai. Sio yeye anayeamua kupenda mziki. Mziki wote wanaimba wakiwa wamelala, mziki unaimba chooni. Kwa nini uimbe chooni? Eh? Ni kwa sababu mziki hauwezi kukatazwa na haukiingia kichwani hautoki. Kwa hiyo mziki ni kama spirit fulani hivi yani. Kwa hiyo waacheni watu wafanye wanavyojisikia, na amapiano ni mziki mzuri, ila sikubahatika kufanya. Sikubahatika kufanya katika albamu yangu. Yes.
Okay, namalizia swali la mwisho la shabiki, lakini pia mwandishi wa habari kwa huyu ambaye ameongezeka mbele yetu ni bosi kutoka Ziki.
Kwa sababu hakunaga kings wawili. Ndio maana nimeita only one king. That's it. Siku zote nenda sehemu yoyote utakuta mfalme ni mmoja tu. Umeelewa baba? Ndio hivyo. Kwa hivyo ndio maana nikaita only one king. Yeah. Naelewa watu walikuwa wakiniambia nifanye collaboration sana. Nilikuwa nataka kufanya collaboration lakini nikaona bora nilipokutana na Ziki Media, Ziki Media tukakutana tukafanya partnership ya kufanya album. Nikasema basi tufanye collaboration moja kwa moja, itakuwa vizuri zaidi. Collaborations tukafikiria idea ya album gani tuifanye, tukasema tufanye Pan Africa album ndio itapendeza zaidi ili Afrika nzima iweze kuwafikia. Kwa ni lazima tuwa invite na tufanye collaboration na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti Afrika. Hiyo ndio ilikuwa maana. Kuna watu sasa pale wakaja wakablock. Kwa hivyo hiyo sasa ni moja ya siri sasa. Ndo ningependa watu waweze kuona kwamba mimi na support vile vile mchango wa talent za kike na nimeshajiandaa Kwa anytime soon wanaweza wakapokea msanii yoyote wa kike kutoka Kings. Lakini siko tayari kusema sasa hivi. Nimeanza kufanya mziki muda mrefu sana na nimekuwa nikifanya mziki tofauti tofauti, sifanyi mziki wa aina moja. I believe kila ninachokifanya ni kwa mapenzi yangu, lakini watu wanapenda hicho nilichokuwa nikikifanya, na mziki wangu ulifika mbali tu. Katika mziki mmoja ya mziki ambao umefanya vizuri katika music yangu, Mwana. Mwana ni mziki ambao umechanganyika ladha za Kiafrika, haswa haswa Kongo. Ni style fulani ya Kongo, lakini pia imepita, imeenda mbali sana. Mziki mzuri na nimekuta watu wakiupenda sana huko dunia nzima. Nimefanya music tofauti tofauti, style tofauti tofauti za mziki ambao unapigwa dunia nzima. Ni kwa sababu napenda mziki na mziki haunibani, haunizuii, yani haunilimit kabisa kuufanya, kwa sababu naufanya ule ambao nautaka mimi. Wewe nataka nikusurprise Tila, na kama ningekuwa na uwezo ningekupatia CD hapa sasa hivi, sema bado haijatoka. Nikishatoa album utasikiliza na utakumbuka ile swali ulioniuliza kwamba Alikiba aliniambia ukweli. Music yote ni international flavors, ni kwa sababu nimefanya Pan Africa album, kwa hivyo yani inapita kote yani. Yeah, nimefanya music ya kikwetu na nje na nini, kwa tofauti tofauti. Unajua sisi ni watu wa kutafutwa siku zote. Sisi ni watu wa kutafutwa, sio watu wa kujitangaza tulipo hapo. Tuko hapa. Ukimtaka Alikiba utamtafuta. Umeelewa? Kwa ofisi ziko na tukisema tu ukitaka kutupata basi unapewa tu address, bwana sisi tuko sehemu fulani. Hatukupenda kudisplay vitu vingi, haswa haswa majengo, haswa haswa pia hata maisha yetu halisi ambayo tunayaishi. Mimi sikupenda kudisplay hivyo vitu. Nadhani nimekuwa tu hivyo yani siku zote. Ofisi iko mzee. Unajua uzuri ni kwamba alisema anatarajia. Mimi nasubiri atarajie mpaka sasa hivi. Lakini acha nikwambie tu ukweli. Mnavyotuhoji sometimes sisi wasanii, sometimes nakuwa niko katika mood swing. Unanielewa? Nadhani nyinyi mnaelewa zaidi kuliko sisi. Yaani wewe unaweza ukamkimbilia msanii ukimwona hapa kama kapagawa hapo, na hapo hapo ndo unamfuata msanii hapa upate. Nadhani hiyo mnaelewa hiyo. Lakini sina maana kwamba alipagawa. Davido aliongea kwa sababu ananifahamu na tulikutana Belgium. Baada tena yeye kuongea hivyo, ni chance tu ile ambayo hatukupata, kwa sababu mimi nilikwenda mpaka Nigeria nikafanya kazi na wasanii wengine. Meya Kuni pia ni mmoja wa msanii ambaye alikuja tukafanya, alinifuata kama kuna mtu aliona, tukafanya naye lakini Davido tulikuwa tumepanga appointment ya kuonana, kuna kitu kilitokea lakini sikumbuki, ila we were about to go na kwenda kufanya hicho kitu, tayari tushaandaa track na nini. Sema time pia vile vile ya sisi kukaa Nigeria iliisha kutokana na tulikuwa tumepima ile COVID nini ile time ingeisha, kwa tungeweza kukaa tena zaidi pale, na tulikuwa na ratiba nyingine Ghana. Kutoka pale tukaenda Ghana, tukasema hata kama leo yuko tight ama siku nyingine haijawezekana, basi tutaonana siku nyingine, tutawasiliana siku nyingine tutafanya. Uwezekano wa kufanya na Davido upo, kwa sababu mimi na yeye tuko sawa tu, hatuna shida. Sema ni chance ya kufanya hiyo kitu haikupatikana. Nilopata kwa wasanii wengine nimefanya nao na mtaweza kusikia katika album. Msije mkasikia nyimbo ya Davido yuko ndani ya album mkaanza kuniambia ni King nafiki huyu, yani muda wote tulikuwa tumekaa naye pale hajatuambia. Hamna. So yani so mtasikiliza tu. Yani mimi nataka niwa surprise kwa sababu msije mkategemea kwamba nitasema majina ya wasanii. Yaani mtu asije akaandaa hilo swali kabisa. Sisemi. Yo tuambie msanii gani na nani si nani, sitosema kwa kweli. Napenda ufungue album au uangalie album au uangalie na wasanii ambao nimefanya nao pale ndani tu ni kusurprise. I'll tell you something, kwa sababu nyimbo pia nazo ni kama zinatakiwa zijulikane ziko wapi. Unapotoa album, nimeingia katika mfumo wa album. Album yangu imeanzia kwenye Infidel.
Sijui umeelewa? Albamu yangu imeanzia kwenye Infidel, that's why umeona nimeanza kutoa bumper to bumper, bumper to bumper kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Umeelewa? Lakini albamu yangu ina nyimbo 16. Mpaka sasa hivi nimetoa ngapi? 4. Hivi kweli 4? Wewe ndio ulomtajia jamaa. Eh? Ngapi mpaka nimetoa Infidel? Infidel Salute. Hivyo. Sawa. Umeona sasa 16. Kwa hivyo bado nina nyimbo 13 ambazo hazijasikika, si ndio? So zile siwezi kuzitoa nje ya album. Lazima zionekane kabisa kwamba hizi ni za album. Ndio maana unakuta zile nyimbo zingine unaziweka watu waelewe tu, lakini vile vile kunakuwa na bonus ya nyimbo ambazo unahisi kama nikiwapa watu watasikiliza, wataenjoy na nini, ili uweze kuzipata kwa wakati ule, kwa sababu nyimbo ukisikiliza hivi hivi unalipia. Sasa mimi ninapokupa kuna album inakuwa nimekupa bonus. It means kwamba utasikiza for free. Let's say labda nyimbo kama Mbio. Mbio nikisema niiweke katika album yangu nakupa kama bonus, kwa sababu ukimiss kusikiza Mbio utasikiza album yangu, basi Mbio utaipata. So that's how it is. Lakini vile vile nyimbo ziko 13, ni nyingi sana, zinakutosha. Kuna watu wanafanya album nyimbo 8, 9, 10, lakini mimi nimefanya 16, kwa hivyo nadhani inatosha sana. Video ipo, na plan hiyo ya kufanya video iko, lakini before tulikuwa hatuna hiyo plan. Ni kwa sababu ya hii pandemic disease ambayo iko corona. Kuna ugumu kidogo wa kuingia na jinsi ya kufanya video na nini, lakini sasa hivi inawezekana. Elka anakuja, umeelewa eh? Maudi anakuja. Kwa hivyo tarehe 5 nitakuwa naye hapa, tutafanya hicho kitu chetu tunachokuwa tumepanga kufanya, iwe proper video basi, ili uweze kuenjoy, japokuwa tunaona mnahisi kama tumechelewa, lakini video ni tangazo. Video ni tangazo. Pengine unaweza ukaona kwamba nyimbo imesound vizuri zaidi au vibaya katika audio, lakini kwenye video ukapenda zaidi na mandhari na jinsi gani tumedeliver. Kwa hiyo nyimbo inaweza ikawa upya kabisa, imerudi upya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.